Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Walipofanya hivyo, hivyo vipi?
When they did that, what is that?
Kurudi kwa la Yesu.
By going to the word of Jesus.
Kinasema mkikaa ndani yangu na maneno yangu kaa ndani yenu.
It says, when you abide in me and my words abide in you,
Tunazunguka hapo hapo tu.
we are just going round that part.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakavua samaki wengi.
And they had their fish.
Second point I'm learning from Petro.
The second point I'm getting from Peter, when he saw all that,
Alipoyaona hayo, alianguka magotini kwa Yesu.
he knelt before Jesus.
Mwingine akibarikiwa, akiona amani, hana kunyenyekea tena.
When somebody else is blessed, when they see peace, they don't humble themselves.
Mhubiri kwake si kitu.
A preacher is nothing to them.
Anaweza kulaumu,
They can blame.
anaweza kumwita mhubiri ni mwombaji.
They can call the preacher a false intercessor.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutubu dhambi anaacha.
They don't even repent sins and forsake it.
Heshima kwa Mungu anawacha.
Obeying God, they forsake it.
Petro hata amevua samaki,
Even Peter is fishing.
toka kwangu mimi ni mwenye dhambi.
He's saying that I'm a sinner.
Hasa mimi ni wa ajabu,
He doesn't say that I'm amazing.
si kama watu wengine.
I'm not like other people.
Haleluya.
Hallelujah.
Unyenyekevu, unyenyekevu, anaendelea kukaa kwa la Yesu.
Just humbling, humbling. He went on being in the word of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Mwingine akibarikiwa leo ana nyumba nzuri, imeviringwa ukuta, kutubu hana tena.
Hallelujah. If you want to be blessed, you have a good house, you have a wall with you, you don't repent anymore.
Amekuwa mkubwa, haonyeki tena, hafundishiki tena, amesahau alivyokuwa.
They are now, they can't be warned. They can't be taught. He has forgotten the way they were.
Unyenyekevu hamna tena.
There is no humbling down anymore.
Ndio maana wengi wanainuka, baraka zinawaacha, wanarudi chini.
That's why blessings now forsake them very fast.
Ndio mimi husema mbona ndugu akiinuka hainuki na kuendelea, hata akawa na kampuni za ndege.
So I'm surprised when a brother ascends, how come they don't do so and have other companies or planes?
Maana ndugu akiinuka kidogo, dada,
When a brother or sister ascends, then pride gets in.
kiburi kimeingia, haonyeki, hafundishiki.
They can't be taught or warned.
Haleluya. Anataka wewe mhubiri umpigie magoti yeye, maana huko ana elifu na huko ana elifu na hapa ana elifu na huko ana elifu.
Hallelujah. They want the preacher to kneel for them because they have 1,000 in every corner.
Sasa umwanguke yeye magotini.
So you have to kneel before them.
Mimi sifanyi hivyo.
I can't do such a thing.
Never.
I will never do that.
Never.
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 Haleluya.
Hallelujah.
Nikuangukie magotini maana una 1,000.
I kneel down because you have 1,000 shillings.
Kivipi?
How is that so?
How?
Kivipi?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata unakosa nisikuonye,
You have a mistake and I don't warn you.
maana hutanipa kitu. Kaa na kitu chako.
Just remain with your own things.